CHUM TV, furaha kiganjani.
Nataka leo hii nizungumze mambo matatu. La kwanza, nimesema wazi katika uzinduzi wa mikutano ya hadhara na ninazungumza na wananchi wa Zanzibar. Nataka Wazanzibari munisikilize. Kuna wale ambao wanadhihaki, lakini niwaambie tu dhihaka yao itamaliza tarehe 29 Oktoba inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, wananchi hawa wa Zanzibar wakinipa kura zao. Nasema hivi, kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar, naomba nirudie, kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Sasa wananchi, mimi niwaambie au niwaulize, kuna watu wanasema oh, mitano tena, hasa mitano tena na hali ya nyumba kama hivi, au shilingi 500,000 kila mwananchi wa Zanzibar aliyezaliwa Zanzibar. Sasa kuna wale vitimbakwiri ambao wanasema oh, hilo haliwezekani. Mimi niwaambie tu, kama hilo haliwezekani, basi wajaribu kunipa kura mimi Ameir nichukue nchi hii na Zanzibar tuwe sisi Mazanzibari matajiri wananchi. Ndugu wananchi, mbali ya 500,000 kwa kila mwisho wa mwezi kwa kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar na hata mtoto aliyezaliwa leo, Chama cha Makini kimesema tutaanza database na kila mwananchi 500,000 hiyo itaingia katika akaunti yake. Hii sasa ni ile tunasema nini? Tunasema mapinduzi. Faida ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kila mwananchi Mzanzibari tumpe 500,000. Hilo la kwanza. Ndugu zangu vijana, msiwe na wasiwasi. Maisha mazuri yanakuja kwa kila Mzanzibari. Sera ya Chama cha Makini tunasema kila kijana Mzanzibari ambaye amefikia umri wa kutaka kuoa, naomba nirudie hili, kila Mzanzibari wa kutaka kuoa, mahari, kitanda na pole. Wanaosema hili haliwezekani, wewe tia kura kwa Ameir Hassan Ameir, wacha usubiri maendeleo ya Zanzibar vipi yanakuja. Ndugu zangu, nimefika hapa asubuhi kuangalia mazingira ya nyumba zetu mpaka juu kule kwa wazee. Ukweli ni kwamba bado hali ya maisha ni ngumu sana, miundombinu mibovu. Mmeona leo umeme umekatika, hakuna maji safi na salama, mitaro mibovu. Hivi kuna haja gani wa kuchagua chama ambacho kiko madarakani? Sasa niwaambie, Chama cha Makini, endapo wananchi wa Zanzibar mtakipa ridhaa, tutajenga majengo ya kisasa ya plani ya ghorofa tatu tatu, daraja bovu nzima. Na hii tutaanza kujenga kwa awamu. Tunabomoa nyumba chache, tunajenga, wananchi mnarudishwa, ili mradi tunataka hii daraja bovu iwe daraja bovu ya kisasa. Haya yote ndugu zangu itafanikiwa endapo wananchi wa Zanzibar, nyinyi mnaonisikiliza hapa na ambao wako majumbani, watanichagua tarehe 29 kwa kura ya ndio, ili niweze kutekeleza haya ambayo nimewaahidi. Na si nyumba tu, lakini vile vile tutajenga soko la kisasa hapa daraja bovu.
Hakuna haja ya kwenda Mwanakwerekwe, hakuna haja ya kwenda Mwanyanya. Tunajenga soko hapa Daraja Bovu. Ndugu zangu, mimi nafahamu vijana mnapenda sana michezo. Mmekosa viwanja vya michezo kucheza mpira. Pamoja na hiyo miundombinu ambayo tumeiandaa, pia tutajenga kiwanja cha kisasa hapa hapa Daraja Bovu. Wataalamu tayari tumeshapita kutoka Chama cha Makini, michoro tayari ipo. Sasa hivi kilichobakia ni utekelezaji wa haya ninayokuambieni. Ndugu zangu wananchi, nimeshazungumza tarehe 29 mchele wa Mapembe mwisho wake siku hiyo. Mimi kama mgombea wa urais Ameri niliyezaliwa Zanzibar, sioni sababu kwa Wazanzibari kula mchele wa Mapembe. Mheshimiwa Mweza ameshasema amekwenda Mbeya, lakini chama tumefanya ziara India, Indonesia. Mchele wa basmati kilo bei elekezi haitozidi shilingi 1000 tukijaliwa. Ndugu zangu Wazanzibari, nimepitia historia ya marehemu Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Alisema haya na nanukuu, Wazanzibari wote afya bure, elimu bure, maji bure. Hii leo eti tunatunza amani na utulivu, lakini watu hawana amani na utulivu kwenye matumbo yao. Watu wana njaa. Kwa hivyo niwaambie wafanya biashara, kaeni tayari. Kama mna mchele wenu wa Mapembe, mwisho wake tarehe 29. Serikali ya Chama cha Makini itafuta ushuru wa chakula ili kila mfanyabiashara alete mchele Zanzibar ambao basmati, pishori na mchele ambao ni mzuri ambao unatakiwa kuliwa na binadamu. Makini! Makini! Sasa ndugu zangu, wazee wangu, jenga maskuli ya ghorofa amenirahisishia kazi. Ninachokwenda kukifanya, elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure. Na si bure elimu tu, lakini mpaka vitendea kazi ndani ya mashule yetu vitakuwemo, kuanzia laptop na mahitaji yote ambayo yanamsaidia mwanafunzi kujisomea. Lakini vile vile Chama cha Makini kitafuta mara moja mikopo ya elimu ya juu. Kina mama, dada zangu, mikopo ya kausha damu sasa basi. Chama cha Makini kinakwenda kutoa mikopo kuanzia milioni 10, mikopo ambayo haina riba. Lengo la kufanya hivi ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Mimi nataka kuona kila Mzanzibari anaishi maisha anayoyataka, sio anaishi maisha aliyokuta. Na hili linawezekana. Zanzibar yetu tajiri, tuna bahari, bahari ambayo pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwinyi ameanzisha uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu haujafanywa kazi. Sasa unakwenda kufanywa kazi na Chama cha Makini. Haiwezekani vijana wa Daraja Bovu wanakaa maskani bila kazi. Tunakwenda kujenga viwanda Zanzibar ili wananchi wa Zanzibar waweze kuajiriwa.
Tunakwenda kufumua mfumo mzima wa utalii. Tunakwenda kuanzisha utalii wa kiutamaduni. Watalii waje Zanzibar kusoma silka na mila za utamaduni wa Zanzibar. Na hii itaongeza mapato katika serikali. Makini, tukilala usingizi, ndugu zangu wa Zanzibari, miongoni mwa sera ambazo Chama cha Makini tunazifanya, tumezipanga kutekeleza kwa Wazanzibari. Tunafahamu kullu nafsin dhaikatul maut. Kupitia hili, kila mwananchi Mzanzibari yanapomkuta mauti, kuanzia sanda, ubao na kuchukua mwili wa marehemu kumpeleka shambani kwao utakuwa chini ya serikali ya Chama cha Makini. Tunataka kuona malengo ni kwamba kila Mzanzibari anakuwa na faraja katika nchi yake. Makini, tukilala usingizi, hii nchi haitouzwa. Nchi hii ina Wazanzibari wenyewe, na Wazanzibari ni mimi pamoja na nyinyi. Ndugu zangu vijana wa bodaboda, Chama cha Makini kimeandaa bodaboda 100,000. Makini! Asante DJ. Una zawadi yako, nikichuka hapa tu njoo chukua zawadi yako. Naomba nirudie tena. Mimi nafahamu vijana mnapewa bodaboda kwa mkataba. Tunafuta hiyo Chama cha Makini. Tunawapa vijana bodaboda, utaendesha bodaboda yako bure. Nimekwenda China mimi mwenyewe na Wachina wamenipromise kwamba nikishinda zitakuja bodaboda mpaka njia ya kupita kwa hakuna. Makini! Tukilala usingizi, katika sekta ya afya, Chama cha Makini, imani yetu, endapo mwananchi Mzanzibari Mtanzania ukimkosesha afya ni sawasawa na kumhukumu kifo. Hivyo kupitia sekta ya afya, mimi kama mgombea nampongeza Dr. Mwinyi. Kwa nini nampongeza Dr. Mwinyi? Amejenga hospitali kila wilaya. Hali hii imenirahisishia kazi endapo nitachukua serikali. Kazi yangu sasa kuingiza madawa na vitendea kazi katika hospitali hizo. Hatutaki kuona Chama cha Makini mgonjwa anatoka Welezo pale hospitali eti unampeleka Lumumba. Mwananchi wa wilaya ya Magharibi B atatibiwa Magharibi B katika sekta zote ambazo maradhi yake yanayo. Mwananchi wa Magharibi A atatibiwa Magharibi A. Na si hivyo tu, Chama cha Makini kitajenga hospitali kila wilaya.
It's the kids, baby.
Makini!
Kanifanya kama sijielewi. Mtoto wa jana kanifanya kama sijielewi.
Makini! Tukilala Usingizi, tunakwenda kuhuisha huduma za afya, tena huduma za afya bure. Nikiwa rais, sitakubali kusikia eti mwananchi anatibiwa, unapewa cheti halafu unaambiwa kanunue dawa. Ikome hiyo tabia. Haiwezekani, haiwezekani. Ili kudumisha, ili kumfanya marehemu Abeid Amani Karume akae katika nyumba yake ya milele kwa amani, lazima tuwatendee haki Wazanzibari bila ya kuchagua rangi zao, bila ya kuchagua dini zao, na bila ya kuchagua itikadi ya chama chake. Mimi niseme tu, Mwenyezi Mungu akijalia Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Zanzibar, wananchi wote tutakuwa wamoja, tutashikamana ili kila mwananchi aishi maisha anayoyataka, sio maisha anayoyasikia. Ndio hivyo. Baada ya kazi ngumu unapata starehe kidogo. Asante DJ. Na ma DJ hawa ndio tunawataka sisi. Kwa hivyo ndugu wananchi, mimi nataka kuona kila Mzanzibari anaishi katika maisha bora, maisha ambayo ndiyo ilikuwa kauli ya rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Ndugu zangu, mimi huwa nawaambia marafiki zangu, viatu vya marehemu Karume hakuna vilivyomfaa. Viatu hivyo atavivaa Ameir Hassan Ameir tarehe 29, wananchi endapo mtanichagua. Ndugu zangu, kwa wale wazee wangu na ndugu zangu ambao wameajiriwa, naomba sana nimuombe Mama Samia Suluhu Hassan, vikokotoo kwa jeshi la polisi, vikokotoo kwa waajiriwa, hiyo haina maana. Na haina maana kwa sababu anapomaliza muda wake wa uajiri wake anatakiwa apate pensheni yake ili akaishi maisha na familia yake. Hivyo chama cha Makini endapo itachukua madaraka, ndugu zangu askari polisi, msiwe na wasiwasi, hakuna kikokotoo wala kikokotoa. Kama unatakiwa upate milioni 100, utapewa milioni 100 zako cash.
Nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya rubani afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze
Na kwa nini nazungumzia sana katika ndugu zangu hapa askari polisi? Hawa ni marafiki zangu. Kwanza wao ndio wenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Wanatulinda sisi raia na mali zetu. Hivi iweje leo hii anamaliza utumishi wake unamkokotoa pensheni yake? Kwa hivyo nimuombe Dr. Mwinyi, nimuombe Mama Samia, hili sasa mimi kama mgombea basi tuachieni ahueni hawa ndugu zetu askari polisi wanapomaliza muda wao wa uajiri wapewe pesa zao zote wakafanya mambo yao na familia zao. Na hili Mwenyezi Mungu akijalia nikiwa rais, nitamshauri Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde Tanzania Bara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo haya tuondoshe kabisa. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Tarehe 29 Oktoba tunakwenda kupiga kura. Mimi ni washauri tuamke mapema tukapige kura sote kwa umoja wetu, na si kwenda kupiga kura tu. Unapochukua karatasi yako ya kura, angalia mkono wako wa kulia. Kuna wa kwanza unamwacha, wa pili unamwacha, wa tatu sasa pale unasema yeye Ameir we, nakupa kura hii kwa imani yangu ya nafsi yangu, nenda katekeleze ahadi ambazo Wazanzibari tumechoka kuishi maisha ambayo sio Wazanzibari watakao waishi.
Hata.
Kura yako,
Naapishwa leo, kesho kazaliwa, katika akaunti yake posho ni shilingi 500,000. Sasa 500,000 hii itapatikana vipi?
piga kura yako, rudi nyumbani. Rudi nyumbani kwa salama na amani. Mimi Ameir, mgombea wa urais, nina imani na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Imani yangu hii nitahakikisha kama nimeshinda, Tume ya Zanzibar ZEC inanitangaza mimi Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Zanzibar. Baada tu ya kuapishwa, mkutano wangu wa pili naufanya hapa Daraja Bovu. Naufanya wa pili hapa kwa sababu nilikwenda Kangagani na wananchi wa Pemba Kangagani nimewaahidi mkutano wa kwanza naenda kufanya Kangagani. Kwa hivyo mkutano wa pili nakuja kufanya hapa Daraja Bovu katika kiwanja hiki hiki. Wakati huo siji kama mgombea, wakati huo nakuja kama rais wa Zanzibar. Wote semeni rais, rais.